Karibu sana mtazamaji kwenye channel hii ya tafakari. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza. Tafakari hii ina madhumuni ya kuweza kusaidia wewe kutafakari Mungu mnapoenda kulala kama familia, au unapoingia ofisini kwa mara ya kwanza asubuhi, kabla ya kuanza kazi zako, biashara zako, unatafakari neno la Mungu kwa muda ambao hauzidi dakika 9. Dakika 9 katika siku sio nyingi sana. Na tafakari ya leo tunaitoa kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa 45. Sikiliza maneno haya. Mstari wa 45. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, kweli laweza neno kutoka Nazareti kutokea? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli huyu, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulipokuwa chini ya mtini, nilikuona. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe umwana wa Mungu, ndiye mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia Nathanieli, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mti, umeamini? Utaona mambo makuu kuliko hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umemwamini Yesu Kristo, lazima utarajie mambo makubwa mbele yako. Kama imani yako haikusukumi kutarajia Mungu kufanyia mambo makubwa, basi imani yako ina ulemavu. Na kwa kipindi hiki cha leo, napenda nikuonyeshe wazi kabisa ni mpango wa Mungu akufanyie mambo makubwa, ili mradi tu utashikamana naye. Kama Daudi ambaye alishikamana na Mungu kwa kiwango kikubwa sana, anapewa ahadi kama hizo hizo, kwa nini isiwe kwako? Na Mungu hana upendeleo. Tuangalie Samueli wa pili uweze kuona kitu ambacho nakuambia. Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ile ya 7. Samueli wa pili sura ile ya 7. Uweze kuona jinsi gani hilo nalo lizungumza linaweza likatokea kwako vile vile. Samueli wa pili sura ile ya 7. Samueli wa pili sura ile ya 7. Mungu hana upendeleo. Kama aliweza kumfanyia haya Daudi, wewe kwa nini usifanyiwe hayo hayo? Sikiliza maneno haya. Samueli sura ile ya 7 kuanzia mstari ule wa 18. Ndipo mfalme akaketi mbele za Bwana akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata unanileta hata hapa? Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, e Bwana Mungu, hata umeleta habari ya nyumba yangu. Mimi ni mtumwa wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye, na hayo kwa namna ya kibinadamu, e Bwana Mungu. Na mimi Daudi nikuambie nini tena zaidi, iwapo wewe umemjua mtumwa wako, e Bwana Mungu, kwa ajili ya neno lako na kwa moyo wako mwenyewe umetenda makuu yote ili umjulishe mtumwa wako. Kwa hiyo wewe ndiye mkuu, e Bwana Mungu, kwa maana hakuna kama wewe, wala hapana Mungu mwingine ila wewe, kwa kadri tulivyosikia kwa masikio yetu. Haleluya! Unaweza kuona ni jinsi gani Daudi ameahidiwa na Mungu mambo makubwa sana, kwamba wewe utakuwa mtu mkubwa. Sawa, utakuwa mtu mkubwa, kitu ambacho kila mmoja angependa kukipata katika maisha yake, uonekane uwe mkubwa. Sawa, angalia Mungu anavyomwambia kwenye Samueli hiyo wa pili sura ile ya 7 mstari ule wa 8. Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, Nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandaa kondoo, ili uweze kuwa mkuu juu ya watu wa Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasisumbuliwe na mtu yoyote. Haleluya! Mungu anasema atakufanya jina lako liwe kubwa. Sasa wewe uliyekata tamaa, imani yako iko wapi? Napenda nikwambie hivi, kwa kadri unavyoendelea kujipa moyo kumtafuta Mungu, ukajiepusha na mabaya. Kwenye Isaya sura ya kwanza unaambiwa mkitii mtakula mema ya nchi. Ukajiepusha na, kwa kadri unavyoendelea kumtafuta Mungu na kumtukuza Mungu pamoja na magumu yote unayopata kukutana nayo. Umekataliwa, mambo yamekuwa mabaya, una uchungu ndani ya moyo, watu wanakudharau, watu hawakutaki, wamekukataa kwa sababu ambazo hazina msingi. Mambo yameharibika na hujui utatokaje, kama vile umeingia kwenye mtego na hujui kwenye mtego huu nitatokaje. Lakini napenda kuambia hivi, kuna habari njema kwako. Mungu aliyeweza kumsaidia Paulo na Silas, wako gerezani, wamefungwa, tarajia kunyongwa, lakini wakaimba mapambio wakiwa kwenye shida na dhiki kubwa, wakaimba pambio usiku kucha, malaika wakashuka, wakafunguliwa kutoka gerezani. Huyo Mungu aliyemwokoa Paulo na Sila gerezani yuko na leo, anafanya kazi leo. Je, unamwamini? Na kama unamwamini basi fanya hili lifuatalo. Waefeso 3:20. Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 20 na kuendelea. Sikiliza Waefeso 3 mstari wa 20. Sasa hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyaomba au tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Unaona? Kwa hiyo nguvu itendayo kazi ndani yako, jinsi gani unamuona Mungu ni mkuu, unajipa moyo. Yesu akasema jipeni moyo, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Huyu Yesu hajabadilika, ni yeye yule yule jana, leo na milele. Akamwambia Nathanieli, unaamini tu kwa sababu nimekuambia siri zako. Sawa? Unaamini kwa sababu nimekuambia siri zako, utaona mambo makubwa kwa kadri unavyoendelea kuamini, na iwe kwako hivyo katika jina la Yesu. Amen.